Natumai ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Kiwango cha unyanyapaa kwa watu wenye ulemavu mbalimbali wa viungo nchini Tanzania kimekuwa kikiongezeka, huku visababishi vya ulemavu ikiwa ni pamoja na ajali za barabarani nazo zikiongezeka. Mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu nchini Tanzania, SHIVYAWATA, Bwana Amon Anastasi Mpanju amesema hayo leo wakati wa utoaji wa matokeo ya utafiti uliofanywa na asasi ya Twaweza, utafiti uliobaini kuongezeka kwa kiwango cha unyanyapaa kwa watu wenye ulemavu hasa katika sekta ya ajira na elimu.
Tuna kazi ya kufanya kama Watanzania kuhakikisha kwanza watu wenye ulemavu wenyewe wanahimizwa kuweza kujitambua uwezo walionao kufanya kazi, wanapata elimu kama watu wengine, lakini pia kuwaelimisha waajiri waweze kuajiri watu wenye ulemavu na wasiwabague kwa kigezo cha ulemavu wao, kwa sababu kinachofanya kazi sio kiungo kilicholemaa, bali ni uwezo wa mtu kuweza kufanya kazi na kutimiza malengo ya mwajiriwa.
Mapendekezo yetu haswa kwa kweli hapa ni kutoa picha halisi ya hali ilivyo kwa sasa, na imani kuna vyombo mbalimbali vya dola, kuna sheria ambayo pia imewekwa chini ya kuweza kuangalia ni namna gani mapungufu yaliyopo dhidi ya watu wenye ulemavu yanafanyiwa kazi, kwa mfano kwenye ajira, kwa mfano katika watoto kwenda mashuleni.
Tuendelee na Kurasa. Tanzania kesho itakuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa siku 4 kuhusu uwekezaji, ambapo takriban wawekezaji 50 wenye mtaji mkubwa wa pesa watakutana na Watanzania ambao ni wamiliki wa makampuni yanayotafuta pesa kwa ajili ya kufadhili miradi ya uwekezaji. Mkurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF Dr. Godfrey Simbeye amesema hayo leo jijini Dar es Salaam na kufafanua kuwa mkutano huo ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi ya TPSF ya kuanzisha mfumo wa mitaji ya ubia kwa ajili ya kukuza fursa za uwekezaji.
Mkutano wa kesho ni kuwakutanisha Watanzania wana wenye mawazo ya kibiashara na kuwakutanisha wana wale wawekezaji waliotoka nje ambao wao wana hela hawajui pahali pa kuzipeleka. Tukae tuongee, kama wakiona wale wa Tanzania ambao wana miradi, wakijua matakwa ya wale ambao wa nje wanataka nini katika masuala ya mitaji ya ubia, basi watu watoke pale waende wakahamasike waje na miradi. Lakini pia itakuwa ni fursa ya kutengeneza jopo la Watanzania ambao watakuwa wanaweza kuelekeza Watanzania watakokuwa na miradi ambayo inahitaji mitaji ya ubia.
At least $7 billion worth of aggregated investment that is coming to Tanzania with an interest in investing into Tanzanian companies. This is an opportunity for individual businesses to receive investment. This is an opportunity for pension funds and people who have significant volumes of investment money to invest into something that they would not normally have access to. And this is a way for Tanzanian businesses to identify international partners so that they can grow.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wanawake nchini Tanzania wametakiwa kujitokeza kuwania tuzo ya mwanamke mwenye mafanikio makubwa, tuzo ijulikanayo kama Tanzania Women Achievement Award au kwa kifupi TWA, ambayo sherehe za utoaji wa tuzo hiyo zitafanyika mapema mwakani. Rais wa asasi inayoandaa tuzo hiyo Bi Irene Kiwia amesema tuzo hiyo inatolewa kwa mwanamke ambaye jamii itampendekeza kutokana na mchango wake katika masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo na ustawi wa jamii katika nyanja za biashara, uchumi, uwezeshaji wanawake, siasa na hata katika michezo.
Sasa hivi tuko kwenye mfumo wa 4 tangu tumezianzisha mwaka 2009 na tunashukuru sana, zimekuwa zikiendelea vizuri. Tumefanya kazi directly na wanawake zaidi ya 120 na tunatarajia idadi hiyo kuongezeka kadri tunavyoendelea. Mwaka huu wa 2015 tunabadilisha mfumo kidogo. Tumeambatanisha tuzo hizi na TWA Mentorship Program ambayo ni program ya kujengea uwezo wasichana wadogo wenye kuonyesha moyo wa uongozi. Na mwaka 2015 tutafanya kazi na wasichana kwenye mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo tutawaleta Dar es Salaam, tutakaa nao kwa mwezi mmoja, tutawajengea uwezo kwenye issue mbalimbali kama ujasiriamali, kwenye haki za binadamu, haki za wanawake, elimu ya kijinsia. Vile vile tutawaambatanisha na wasichana wanawake ambao tumekuwa tunafanya nao kazi kwenye hii miaka yote, ya wanawake wenye mafanikio.
Tuna kipengele cha sanaa na utamaduni, tuna kipengele cha ujasiriamali, tuna kipengele cha elimu kwa wale wanawake ambao wamesimama na wamejikita katika kutoa elimu mbalimbali kwa wananchi. Tuna kipengele cha afya, tuna kipengele cha sayansi na teknolojia, Tuna kipengele cha kilimo, tuna kipengele cha ustawi wa jamii, tuna kipengele cha michezo, wanawake wanaoshughulika katika michezo mbalimbali, aidha awe mwalimu awe nani, lakini ni mtu anayeshughulika kwenye michezo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murwa wa vipindi bomba kutoka hapa EATV.
Kurasa.